Mmoja kati ya wanandoa ambao wametrendi kwa siku za hivi karibuni, na kubwa zaidi ni kile ambacho kimetokea katika sherehe yao ya harusi ambayo bidada
Mume wangu mimi ni mpenzi sana wa mpira na ni Young Africans. Ni mwananchi.
Wananchi.
Kwa hiyo anapenda sana, yani mechi ya Yanga ikicheza lazima akaangalie. Leo nimemletea zawadi. Hii zawadi ataivaa kila anapoenda kuangalia mpira.
Acha we. Hemu ifungue. Hemu ifungue vizuri. Haya bwana harusi, hemu onyeshe wageni waliko hiyo zawadi yako, jina limeandikwa jina lako vizuri. Kiboko. Mmeona ile maneno yaliyoandikwa? Nimeoa. Wananchi.
hapa mnamuona mbele yako hajaongea baada ya ile tukio, lakini tumeweza kukutana na mume wake ambaye tunamfahamu pia, tulimuona hapo jana kukutana na Ali Kamwe kuweza kuzungumza mambo mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika harusi yao, lakini pia kuhusiana na draw ya Young Africans ambayo Champions League hatua ya makundi klabu bingwa. Tupo na bidada hapa, atajitambulisha, atuambie kwanza tumfahamu ni nani, mwenyeji wa wapi, habari yako dada?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Agape.
Agape. Jina lilitajwa bwana jana na Ali Kamwe. Ali Kamwe akasema kama mke anaitwa Agape, huyu wa kwako peke yako kaka.
Mimi naitwa Agape.
Jina zuri sana. Labda tuambie, kwanza tuanze, sherehe yako ilikuwaje? Iliendaje mpaka watu kuona ifika hatua kama ile, sherehe imetrend kwa kitu ambacho ukutegemea kama kinaweza kwenda viral kiasi hiko?
Sherehe yangu kiukweli ilikuwa nzuri. Pia sikutegemea kama ingekuwa vile, kwa sababu mimi nilifanya kile kitu kwa sababu ya utani tu. Napenda kumtania mume wangu. Kwa hiyo nilifanya vile kwa utani kwa sababu mimi ni Simba. Kwa hiyo napendaga kumtania. Nikaona nitumie nafasi ile ya kumtania kumwandikia kitu kama kile, kwa sababu tukichezaga huwa nikifungwa ananicheka. Kwa hiyo nimwekea kile yani nimtengenezee ile jezi kama kumtania tu. Lakini nashangaa
Ikaenda mbali zaidi.
ikawagusa watu wengi.
Labda kwa nini hujawahi kuchange labda kwenda Young, kwa nini hujawahi kuipenda Young Africans?
Ni mapenzi tu.
Nini kilichokufanya mpaka ukaipenda Simba?
Sijui nisemeje, lakini Simba naipenda.
Nini kilichosababisha? Yaani au kuna mtu ambaye alikuwa anashabikia Simba, baba mzazi nani, ukaamua kuhamia?
Mimi babangu ni Simba na mimi na babangu yani tunapendana. Babangu ananipenda sana. Kwa hiyo mimi nikaona timu anayoshabikia baba ni nzuri, licha ya kuwa mamangu yeye ni Yanga. Ila mimi nimeamua niwe na baba.
Wewe ni Yanga. Ulipokutana, hujawahi kuchagua mpenzi labda wa Simba mwenzio, kwa nini uliamua kwenda Young Africans?
Kwanza nilikuwa sitaki kuwa na mpenzi ambaye tunafanana. Nitaka kitu cha tofauti kama hivi ili tutaniane.
Sometimes mnataniana pia kupitia mpira pia.
Sana. Tunataniana sana.
Sawa. Je, sherehe sasa baada ya nini kwanza kilichokufanya wewe utoe zawadi ya design ile? Wazo lilikuwaje wakati au kumshirikisha?
Sijui, yani niliamka tu nikawaza hicho kitu. Kwamba nimewaza zawadi nyingi, kila mtu anatoa zawadi tofauti tofauti. Mwingine anatoa viatu, sijui nini, lakini mimi nilitoa hicho kwa sababu najua mume wangu anapenda nini. Anapenda sana yani mpira. Hasa hiyo timu ya Yanga anapenda sana. Kwa hiyo nikaona hichi kitamfurahisha. Na kweli amefurahi, licha ya kuwa watu waliona kama vile ameshangaa, lakini alifurahi.
Watu kwa effect ya nje watu waliona kama vile alistaajabu kuona anapewa jezi eti nimeoa. Mwanangu mtakuwa mblock nini?
Wala sikutaka kumblock. Ni kwenye utani, pia yeye mwenyewe alifurahi kwa sababu aliona nimemtengenezea kitu cha tofauti.
Sasa ujue kuna jamhuri ya watu wa Mbeya. Nimepata comment zao wanasema yani siku hizi hata andike wameoa watu wanabeba.
Huenda ni kweli, lakini sidhani kama kuna kitu kama hicho, lakini huenda ni kweli. Ila sina uhakika.
Baada ya nyinyi kukutana na uongozi wa Yanga ilikuwaje? Au moja kushirikisha?
Alinishirikisha na nilimpeleka, ila mimi nilikuwa na mambo yangu mengine nikamwacha.
Ndio.
Alijisikia vizuri kwa sababu ni kitu anachokipenda. Kwa hiyo alijisikia tu vizuri.
Sawa. Young Africans baada ya hii tukio, labda nani ambaye wa kwanza kuambieni kwamba video yenu labda imewafikia watu fulani wa Yanga? Nyinyi ndio mliona wa kwanza, kuna watu ambao waliwafahamisha?
Hapana, ilitokea tu asubuhi tunaamka tunashangaa tu simu zimekuwa nyingi, watu wanatupigia marafiki wanatuambia tu bwana, mbona tunaona mna trend huko, kabla kuna nini, angalieni. Ndo tukaangalia tukakuta kitu kama hicho, lakini si kwamba tuliingia tukaona, hapana. Ilitokea tu marafiki walikuwa wengi wanatuambia, yaani message zilikuwa nyingi sana.
Hatimaye bwana Ali Kamwe bwana amekupa jezi imeandikwa nimeolewa. Sijui kama jezi imekufikia.
Imenifikia na nimefurahi na nitaivaa.
Utaivaa. Ushawahi kuvaa jezi ya Young Africans?
Ndio nishawahi kuvaa.
Una tabia ya kuwa mna kila kwenye mechi
Akienda kwenye mechi na msupport.
na yeye kwenye mechi ya Yanga pia unamsupport.
Mi sio mpenzi sana wa kwenda uwanjani. Kwa naweza ikatokea mechi ya Simba lakini mimi nisiende. Ila yeye kwa sababu ni mpenzi sana, kwa namsindikizaga navaa jezi.
Sasa brother amepewa kibarua cha kutransform wewe uwe Young Africans. Unafikiri atafanikiwa?
Kwa sababu nampenda, anaweza akafanikiwa.
Brother, umepewa kibarua kizito cha kumtransform bibie Agape ili awe mwananchi. Unafikiri hii ngoma itakuwa ngumu kiasi gani au itakuwa nyepesi kiasi gani?
Inaweza ikawa nyepesi.
Inaweza kuwa nyepesi.
Lakini unajua mambo ya Simba na Yanga ni kama dini, unajua kitu fulani kizito. Kwa hiyo ni kama hivyo alivyosema yeye kwamba ni kitu generational, ametoa kwa baba yake na hata mimi pia kwetu baba yangu, babu yangu, baba yangu mdogo, mjomba, sio nani, wengi ni Young African. Kwa hiyo inakuwa ngumu wewe kuwa timu nyingine wakati watu unaishi nao ni Young African. Kwa hiyo itakuwa ngumu, lakini huwa tunaendaga kwenye games, huwa tunaendaga na vaga. Kuna picha moja tulipiga, nafikiri tulikuwa tunaenda, ilikuwa ni game gani ile? Ilikuwa Yanga na nani alikuwa anacheza, timu ya nje ilikuwa. Mara nyingi tunaendaga ile timu za Champions League zile. Huwa tunaendaga sana kwa sababu zinakuwa zina mashabiki wa Yanga tu wanakuwa wako wengi. Kwa hiyo huwa tunaendaga, tuna enjoy na tunapenda kuona Yanga wakifuzu kwenye Champions League.
Ulipompata bibie akakueleza kwamba yeye ni shabiki wa Simba. Ulikuwa
Nilisema du, kwanza kwa mara nyingi tukienda Taifa, yeye anavaa jezi ya Simba, mimi navaa jezi ya Yanga. Basi pale mtaani inakuwa noma kweli, zogo kweli. Inakuwaje bwana hii sio na nini, unajua? Kwa hiyo hata mimi niliona ule tofauti una kiupinzani kimatani ni nzuri kwa sababu nakuta yeye anakutania hivi, mimi naambia hivi, chama hamna kitu bwana, mmemchukua mzee nini, tunataniana hivyo. Kwa hiyo inaleta hamasa nzuri kwenye mpira. Ila kwenye swala la mimi mwenyewe niliposikia mara ya kwanza nikasema inakuwaje Simba kolo tena vipi? Lakini kwa sasa hivi ni kitu kizuri. Yeah, kwa upande wa matani ni kitu kizuri.
labda kwenye swala la kwenye mpira, mfano Simba na Yanga, mtoto mngependa labda awe upande gani?
Mwananchi.
Mngependa mtoto awe
Atamfuata babake kama mimi nilivyofuata babangu.
ila anamnunulia jezi, anamnunulia jezi ya Simba anamvalisha.
Hao wananunua jezi wanampaisha kisirisiri.
Unashangaa tu uelewi.
Mimi namtafutia kadi ya wanachama kabisa nimmalize nguvu.
Kwa tegemee akipewa kadi ya wanachama Young Africans.
Nani mke wangu? Naweza nikamtafutia kwa sababu mimi ninayo, kwa hiyo nitamtafutia naye awe nayo.
Unajua maana ya kuwa na kadi ya wanachama Young Africans, unajua ni ndo milele milele wewe ni mwananchi.
Ni swala gumu.
Swala gumu. Anasema anaweza kutransform kuchukua kadi ya wanachama ya Young Africans, wao wanaita kadi yenye thamani kubwa sana.
Namwachia uwanja kama anaweza kunishawishi, niko tayari.
Bibi, hautaki shopping kwenye GSM nini eh? Ina benefits zingine, kuna kadi za benki siku hizi ambayo inakuwa na nzuri.
Jezi unapata kwa bei pungufu, asilimia kadhaa inapungua. Jezi mpya unapata kwa bei pungufu.
Ajaribu ushawishi mwingine.
Hela anayo, hela ya shopping hiyo anayo.
Ataama tu taratibu.
Taratibu taratibu atama.
Kwa mara ya kwanza umekuwa karibu na timu yako pendwa, sasa hivi tena sio mgeni ukienda pale klabuni. Hii inakupa tafsiri gani kwenye maisha yako?
Kwa kweli nilifurahi sana, namshukuru sana Ali Kamwe, nashukuru viongozi wa Young Africans. Yani nimefurahi sana, ni mara yangu ya kwanza kwenda. Zamani nilienda mdogo sana, wakati mzee wangu alikuwa bado ana nguvu. Bado ana nguvu, lakini si unajua utu uzima umemwingia, ashakuwa mzee. Lakini nilifurahi sana nilipoenda, nimepiga picha nikiwa na makombe yale nimeyaona, nikaongea na baadhi ya nafikiri Kibabage nikamuona rais msaidizi. Kwa hiyo yani ile environment ya pale nilifurahi sana, nilifurahia sana na walikuwa wakarimu sana. Yani sio watu ambao unaweza unajua sehemu nyingine unaweza ukaenda hauhisi kama uko nyumbani, unajua eh? So nilikuwa calm na nilifurahi na nilienjoy sana. Natamani siku nyingine niende tena.
Sawa sawa.
Yeah.
Na umeanzisha ajenda mpya ya nimeoa, nimeolewa, niko single. Unafikiri ajenda hii itafanikiwa kwa kiwango gani? Kwa sababu kuna mashabiki wengi ambao wameolewa ila hawaoneshi kama wameolewa. Na kuna ambao wameoa na hawaoneshi kama wameoa. Sasa bibi kamaliza kila kitu. Unavaa jezi ambayo nyuma imeandikwa nimeoa. Usumbuliwi brother. Nafikiri alikuwa amechukua hii ajenda na yeye ameandika yuko single.
Amesema ameandika iko single. Kuna mwingine amesema atatengeneza, ataandika haeleweki. Haeleweki kama yuko single au ameoa, yani haeleweki. Kwa hiyo yeah, of course pia walitualika kwenye game ya tarehe 19. Yeah, so tutakuwepo na mwenzangu. Kwa hiyo nafikiri tuta enjoy, tutashinda magoli mengi.
Bwana, tarehe 19 kuna balaa. Kuna balaa zito.
Balaa kweli kweli.
Kuna balaa zito. Sio vile jukwaa la Yanga lile kuna kama nakupigia makelele kwa sababu mashabiki wa Yanga tunawajua.
Najua
Itabidi utulie, usipige kelele.
nitatulia tu, nitajikaza.
Jikaze. Umejiandaje tarehe 19? Maana Young Africans performance yao sio mchezo. Umejiandaje Simba kushangilia Simba yako? Unaona kuna na nguvu ya kutoboa kweli tarehe 19?
Tunaweza tukatoboa, lakini sasa kumbuka muda huo mimi nitakuwa kwenye jezi nyingine. Sasa sijui itakuwaje.
Au ndio hiyo inaitwa usichimame wala uchimung'unye?
Chichimama na chichichongo.
Hapo nitanyamaza tu, nitasikiliza, lakini nitamsupport pia. Nitamsupport.
Kwa ikitokea Young Africans akapotea kwenye ule mchezo, akafungwa.
Hapana kwa kweli.
Sasa chakula ndani.
Huu ni ushonganishi, hawezi kufungwa.
Sawa.
Kwa sababu wakifungwa sijui itakuwaje. Alafu ndo niko nimekaa na waliofungwa.
Kuna game tulienda, ile game mwisho mvua ilikuwa inanyesha tukafungwa. Akaniambia umefungwa na umenyeshewa na mvua.
Ilikuwa ni mechi ya finali ya Confederation.
Ayosemaje?
Bonge moja ya game hapo kuna mvua moja ilinyesha, bonge moja ya mvua.
Mvua alafu tukafungwa. Da.
Sawa, hebu toa ahadi, maana tunasubiria ahadi. Ikitokea mheshimiwa hapo akapata ushindi, unamwahidi nini?
Akipata ushindi.
Na yeye akatoa ahadi tarehe 19.
Sijui hata nimwambieje.
Au tukuache kidogo.
Yaani akishinda yeye au nikishinda mimi?
Sawa, ukishinda wewe, akishinda yeye unampa ahadi gani? Au kishinda au akishinda.
Sasa sijui kama atashinda, kwa hiyo nitampa akishinda. Kwa hiyo siwezi kupanga kama atashinda kwa sababu sidhani kama atashinda.
Kwa akishinda.
Akishinda kama basi tuseme akidraw labda.
Akipata sare.
Tukipata sare. Nataka nikununulie nini mke wangu? Niambie.
Nataka gari.
Unataka gari? Unataka vum vum? Ndani.
Gari lipo. Bwana umeambiwa gari, umetoa option. Labda ungempangia zawadi.
Nimpangie sa. Ngoja nimpangie.
Mpangie zawadi.
Sawa. Akishinda.
Tarehe 19.
Sio akishinda, akidraw. Akitoka sare na, yani Kolo akitoka sare na Young African. Nikupe zawadi gani mke wangu? Nishajua. Nitakupa zawadi ya chain ya gold.
Gold kabisa. Gold OG kabisa. Unasemaje?
Baada ya mchezo.
Baada ya mchezo.
Ndio kuipokea
Nitaipokea.
au abadilishe zawadi au gari isimame vile vile.
Nimemwambia gari kwa sababu hajiamini sana. Lakini sio mbaya. Hiyo nimeipokea.
Nimegundua huyu vitu vyake vinashtua.
Kapiga gari. Gari sio mchezo.
Sawa. Na wewe unatoa ahadi gani kama akishinda?
Mimi nitashinda of course. Wewe tafuta zawadi tu.
Nitamuuliza yeye anataka nini. Nitampa chochote anachokitaka.
Oh.
Atakachokitaka nitampa.
Kwa hiyo kitu akisemwi.
Aseme tu yeye anachokitaka. Akisema bwana nimeshinda nda kitu fulani nampa.
Tarehe 19 akishinda tu Young Africans utampa.
Nitampa.
Kitu gani anapaswa kujua?
Atakachokitaka yeye.
Anachokitaka yeye. Basi uko tayari kusema unachokitaka wewe au mpaka tarehe 19 ifike?
Unajua hivi vitu ni furaha. Kwa hiyo ikitokea hiyo siku nitasema.
Sio kataja gari.
Nikataja na brand kabisa ya gari ninayotaka.
Chevrolet.
Chevrolet nini Range. Nitasema.
Basi poa, tumalize na tuambieni kitu ambacho basi sijaongea, labda mngependa sijauliza, labda mngependa kuzungumzia. Tuanze na ladies first.
Ningeanza na yeye.
Tuanze na yeye.
Mimi kwanza kabisa namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo ameweza yote ambayo ametuunganisha mimi na mwenzangu, na so far inaonekana ni kitu kizuri na harusi yetu ilikuwa nzuri sana. Lakini cha pili napenda kuwashukuru sana Young Africans tena, Ali Kamwe of course na viongozi wa Yanga nawashukuru sana. Yeah, niko nafikiri ndo kitu ambacho kinaendelea. Yeah, wameibrand harusi ikaenda mjini.
Ikaenda mjini. Budget ilikuwa shilingi ngapi budget ya harusi?
Sijajua, unajua sisi kwetu mila zetu za Kihaya, mtoto wa kiume anatakiwa yani wao ndo wanafanya vitu wao wanajua. Yeah.
Lakini ilikuwa sio mchezo, maana mapicha picha niliyoyaona pale, light zilizofungwa pale na kamera zilizo production iliyofanyika pale sio mchezo, sababu ile video watu wamedownload lakini bado quality yake ilikuwa imesimama vile vile. Ilikuwa sio mchezo production. Labda bibi unaweza kumaliza na jambo gani ungependa kuzungumza?
Jambo ninalopenda mimi kulizungumza ni kuwakaribisha tu watu wanaotupenda, waliotuona wakatupenda, tuwakaribishe tu pale sehemu tuliofanyia harusi yetu. Ni sehemu ambayo anaimiliki mume wangu. Kwa hiyo kuna siku tutakuwa pale, siku ile ya Simba na Yanga watakapocheza, tukishatoka uwanjani tutakuwepo pale.
Inaitwaje hiyo sehemu?
Mwambie.
Panaitwa Liz Mabinza Complex. Ipo Mbezi Mwisho pale, sehemu njia kama unaenda Makabe. Yeah, kuna garden pale, kuna garden ile ambayo tulifanyia pale, tulifanyia harusi na mke wangu. Kuna swimming pool nzuri, kuna mbele kuna frame ambazo kuna vitu mbalimbali, kuna games, sehemu ya kunyoa, sehemu ya ice cream, juu pia kuna lounge kwa ajili, yani bar and lounge kwa juu. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kwa ajili ya kupoa, kupumzika. Hata sisi mara nyingi huwa tunakuwa tuko pale
Kwa mkaamua mfanye harusi pale pale.
pale pale.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni kitu kizuri. Bwana, shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.